Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhiwa ofisi hiyo, Waziri Haroun amesema kila mmoja anapaswa kutambua dhamana yake bila ya migogoro, kwani serikali imekuwa ikihimiza suala la utendaji bora ili kufikia malengo ya nchi.
Nitakwenda kwa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu. Nitoka kwa Mwanasheria Mkuu utaona kwenye tume ya kurekebisha sheria, baadaye nitakwenda kwa DPP na mwingine wote watafuatilia tukijaliwa. Mtapewa ratiba kamili kujaliwa. Na kuja mimi kukusikilizeni binadamu, sisemi kama kuna matatizo, kama kuna changamoto yote, tufanye nini, tufanikishe mambo ya mazuri zaidi. Kwa sababu lengo langu mimi ni kufanikisha na kuleta ufanisi katika kazi zetu. Si kukaripiana, kuambizana maneno mazito, hapana. Tutazungumza kistaarabu, tutakaa, tutakwenda, tutafahamiana. Na mimi nitafurahi sana nijifunze zaidi. Mheshimiwa, sija mwanasheria bado, lakini nasema nijifunza mengi. Na hasa panapokuwa na mtihani mkubwa pale barazani wakati wa budget.
Awali aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Hamisi Juma Mwalimu amesema kutokana na uwajibikaji bora wa Waziri Haroun, wizara hiyo itatatua migogoro iliyopo kwa ushirikiano na watendaji, huku akishauri kuwepo kwa mfuko wa hija ili kurahisisha watendaji wenye nia kwenda Maka kuweza kufanikisha kwa wakati.
Kuna baadhi ya mambo ambayo hatukuweza kukamilisha katika serikali ya awamu ya saba katika sekta ya sheria, pamoja na mambo mengine, suala la ujenzi wa mahakama. Mafanikio ya wenzetu kuanzishwa mfuko wa hija katika nchi husika. Sasa imani yangu kwamba mfuko huu utakapokamilika, na sasa hivi hatua ambayo tulioacha ni kwamba kunaendelea mazungumzo baina ya ofisi ya Kamishina wa Wakfu na Mali ya Amana pamoja na Wizara ya Fedha. Kuna mambo ambayo yanahusiana na fedha, basi wanaendelea na mazungumzo hayo. Lakini imani yangu kwamba mfuko huu karibu Mheshimiwa, chini ya uongozi wako unaweza ukakamilika ili wananchi waweze kuweka fedha zao, waweze vile vile kuhiji Maka.
Naye mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Katiba Jaji Mshibe Ali Bakari amehimiza suala la uwajibikaji wa watendaji na kutambua dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kufanya kazi kwa bidii.
Commandment 9 ziko madhubuti, tuzifanyeni kazi sote kwa niaba ya wananchi wote. Hatuchungi vyeo, hatuchungi maslahi, hatuchungi kujulikana. Tunafanya kazi kwa maslahi ya watoto wetu na wajukuu wetu, ili utakapoondoka unaacha legacy tofauti na yule ambaye anakaa mimi nachunga unga. Watu wanasema kwamba bwana sikiza bwana, mimi nachunga unga wangu hapo, bwana usiingie noksi. Wapo watu wanasema, lakini sisi tusiwe hivyo. Dr. Hussein kashakuja na vision yake, kashakuja na msimamo wake. Msikilizeni kile anachokisema, fanyeni analysis. Hakumtuma waziri, ametutuma sote.
Aidha, amewataka watendaji wa wizara hiyo kuwa na ushirikiano zaidi katika utekelezaji wa kazi zao ili kuhakikisha lengo la serikali linafikiwa kwa haraka. Hivi sasa mawaziri mbalimbali wa serikali wamekuwa wakikabidhi ofisi kufuatia Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Mwinyi kutangaza baraza jipya la mawaziri. Jaza Kombo, ZCTV Habari.